Mkuu wa mkoa wa Tabora Ally Hapi ameziagiza mamlaka zote za serikali za mitaa kuhakikisha inapofikia mwisho wa mwaka wa fedha ziwe zimefikia lengo la makusanyo ya mapato. Hapi amewataka viongozi hao kuongeza juhudi za kukusanya mapato kwa wananchi bila kuwabughuzi, kwani haiwezekani mkoa wenye watu zaidi ya milioni 3 ukawa na makusanyo ya shilingi bil.20.
Mapato ya TRA. Hatuwezi kujenga madarasa, hatuwezi kujenga barabara, hatuwezi kujenga shule kama hatukusanyi mapato. Kwa hiyo lazima halmashauri zetu zikaimarishe ukusanyaji wa mapato kwa kuibua vyanzo vipya, kufanya vizuri kwenye vyanzo vya zamani na kubuni vyanzo vipya. Kwa hiyo ndugu zangu wakurugenzi, nendeni mkaliangalie hilo. Vyanzo vipya vipo. Tuna wataalamu wa mipango, ndio kazi yao kubuni vyanzo vipya vya mapato. Sasa mimi nimetoka pale Iringa, nilikuwa naongoza baada ya kugawanyika na Njombe, nikawa naongoza wilaya tatu. Halmashauri zilikuwa tano. Nilikuwa naongoza wananchi 1,100,000. Lakini tulikuwa tunakusanya mapato ya halmashauri zetu bil.20 na ushei. Leo nimekuja kwenye kuongoza watu 3,100,000, wilaya 7, majimbo 12, halmashauri 8. Hatuwezi kuendelea kukusanya bil.20. Tuongeze jitihada ya kukusanya mapato. GDP ya Tabora nadhani 5.5 bilioni, nimesoma kwenye taarifa hapa. Trillion ni kubwa. Wananchi wa Tabora wakulima, wafanya biashara wapo hapa. Tuna misitu, tuna madini kwenye baadhi ya maeneo, tuna tumbaku, pamba. Bado hatujafanya vizuri, tuongeze jitihada zaidi ya kukusanya mapato bila kuonea wananchi, bila kutumia mabavu, lakini ukusanyaji wa kimkakati, strategic revenue collection. Kwa hiyo hili nina imani tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Kwa sababu mamlaka zinapokuwa nyingi, idadi ya watu inapokuwa kubwa, maana yake interaction ya kiuchumi inakuwa kubwa. Kwa hiyo tuna uwezo wa kwenda kufanya vizuri zaidi kwenye eneo hili. Na nimeona taarifa ya April ya ukusanyaji wa mapato tulikuwa asilimia 59. Sijajua Mei tuko asilimia ngapi, lakini nafikiri eneo hili hatujafanya vizuri sana. Kwa hiyo hili ni agizo kwa mamlaka zote za serikali za mitaa. Hatutofika mwaka wa fedha hapa insha Allah mpaka kila mkurugenzi amefikisha asilimia malengo yale yanayotakiwa kufikiwa. Na ndugu zangu wakurugenzi, mnawaza mkeka huo ndio mkeka, kwa sababu katika vigezo mtakavyopimwa ni pamoja na ukusanyaji wa nini? Wa mapato. Tuna mwezi huu lazima tufikie malengo katika kipindi kilichobaki. Nendeni mkafanye jitihada ndugu zangu kukusanya mapato. Vinginevyo nitakapozunguka kwenye ziara, wanatabora wataniuliza maji, wataniuliza barabara, wataniuliza madarasa, tutajenga na nini kama hatuna fedha? Kwa hiyo lazima tufikie malengo na twende kwa kasi. Na nitakapoanza zile ziara halmashauri kwa halmashauri kukagua taarifa za CAG RAS, one of the agendas ni mapato. Sasa mimi nilikuwa nakusanya 100 plus kila mwaka, 100 plus yanavuka malengo. Nataka Tabora pia tufanye nini? Tuvuke malengo pale walipoishia wenzetu, twende mbele zaidi, na inawezekana. Vinginevyo hatutaweza kupambana na kasi ya ongezeko la watu na mahitaji ya watu katika huduma. Lakini tutumie vizuri sasa tukishakusanya. Na mgawanyo bahati nzuri unajulikana. Pasenti ngapi kwenye maendeleo? Mkurugenzi wa manispaa 40%.
Iende kwenye nini? Kwenye maendeleo. 10% uwezeshaji. Nikija kwenye ziara nikute hiyo. Na mimi sio mtu wa kukaa ofisini. Tutakuwa tunakutana kule kwa wananchi. Kama kuna muda nautumia ofisini labda ni 20% ya muda wangu. Napenda kwenda kuona mambo yanayofanyika kule kwa wananchi. Kwa hiyo nikienda kule muandae miradi mlioifanya kwa kutumia 40%. Tunayo miradi mingi ya maendeleo kwenye mkoa. Barabara nini, mingine iko TANROADS, mingine RUWASA, mingine mamlaka ya maji mjini. Nimewaona wale watu wa mamlaka ya uhifadhi. Sasa kuna dhana kwamba mkuu wa wilaya kazi yake ni kusimamia halmashauri, mkuu wa mkoa kazi yake ni kusimamia halmashauri zilizoko kwenye mkoa. Mkuu wa mkoa ndio principal officer wa serikali kwenye mkoa, ndio kiongozi mkuu wa serikali. Kwa hiyo uwe NSSF, uwe hospitali gani, as long as unalipwa mshahara wa serikali hii ya Samia Suluhu Hassan, tutakufuata ulipo, tujue unafanya nini, tujue ripoti ya kazi zako. Uwe RUWASA, uwe TANROADS, uwe nani, Matches unalipwa mshahara na serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutakuja. Na mkuu wa wilaya ndio msimamizi mkuu kwenye wilaya, atakuja kujua kila kinachofanyika. Kila mradi ulioko huko ni mradi wetu, tutaufuatilia. Tunataka tukija tuone value for money, shilingi iliyotumika imeleta matokeo yaliyotarajiwa, hakuna wizi, hakuna miradi ya chini ya kiwango, substandard. Kasi ya ujengaji wa mradi inakwenda au kuna urasimu? Miradi ya vituo vya afya, miradi ya hospitali inayoendelea huko, miradi mbalimbali ya madarasa inaenda kwa muda unaotakiwa. Kwa hiyo tutahangaika na swala la kupiga vita urasimu kuhakikisha miradi ya maendeleo inafanyika na inasimamiwa vizuri.
Ripoti inatokea mkoa wa Tabora na ripota wako ni mimi Malongo Mbeho, na hii ni Ayo TV na millardayo.com. Usiache kutufuatilia katika kurasa zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Tufuate kwa jina la Millard Ayo.